Tukianza taarifa hizi ni kwamba shule ya upili ya kitaifa ya wasichana ya Marafiki ya Lugulu iliyo wadi ya Matulo, eneo bunge la Webuye Magharibi, kaunti ya Bungoma, imeandikisha matokeo bora zaidi, wasichana 605 wakitarajiwa kujiunga na vyuo vikuu moja kwa moja, shule hiyo ikisajili alama ya wastani ya 9.36, huku ushirikiano ukitaja kuwa sababu kuu ya matokeo hayo mema. Mwanahabari wetu Jeremiah Wekesa na taarifa hiyo kwa kina.
Naibu mwalimu mkuu wa shule hiyo Bi Mary Masinda alipongeza matokeo hayo mema zaidi kuliko miaka ya awali, akisema ushirikiano mwema ulikuwa nguzo muhimu, swala lililotiliwa mkazo na mwenyekiti wa muungano wa wazazi shuleni humo Amos Makoha.
Our school has recorded one of the highest means in the past 10 years, and we thank God for that. The school presented 605 candidates, out of which 604 are gaining direct entry to the university. The last grade for the school is a C, with only one student, C plain. And we are hopeful that this is a girl who can get a course at the university. So overall, our percentage to the entry to the university is 99.84. Our target was 100%. When we round off, it gives us 100% transition to the university.
Mwalimu msimamizi wa masomo shuleni humo Felix Imbiaha akisifia halmashauri ya shule hiyo na wazazi kwa kuwaunga mkono kuhakikisha wanasajili matokeo bora zaidi, huku kiranja wa shule Faith akisema nidhamu pia ilichangia pakubwa na kuahidi kuendeleza matokeo mema miaka ijayo.
I want to join my colleagues in thanking the Almighty God for the wonderful results we've posted this year. I also want to take this opportunity to sincerely pass our regards to our chief principal for the support she gave the academic office. I also want to pass our sincere gratitude to our board of management, which gave us a lot of support.
The grace of God, we've made it this far. Being recording the highest mean grade, we thank God. It wouldn't be possible without Him. All because of our discipline, the discipline of the last class, and we hope that this coming class will be better than that one, because the Bible tells us that the former representative of this house will be greater than the latter one. So we hope for the best.
Na katika shule ya mseto ya upili ya Bunang'eni wadi ya Misikhu, shangwe na nderemo zilitanda huku shule hiyo ikiandikisha matokeo bora zaidi tangu kuanzishwa kwake, huku mwalimu mkuu Simon Mtembeta akisema idadi ya wanafunzi wanaojiunga na vyuo vikuu imeongezeka maradufu na kuandikisha wanafunzi 23, alama wastani ikiboreka, akiongeza kuwa wanafunzi wa kiume walifanya vyema kuliko wasichana.
So far, P plain, we have only 2. B minus, they are 7. C plus, they are 14. We have improved. Last year, tulikuwa na C plus and above walikuwa 10. This year, they are 23. I think we are proud of the school. The school is continuing performing well.
Baadhi ya wanafunzi wakisifia juhudi za walimu huku wanaojiunga na kidato cha nne wakiahidi kuboresha zaidi matokeo hayo.
I'm one of the students who have managed to get the quality grade to enter the university. First thing, to achieve the target or the ministry of the school, I thank God for the far He has brought us. Number two, I thank our teachers. They have been so hardworking, attending our lessons each and every time to ensure that we come up being successful at our school.
Ningependa kuwapongeza walimu kwa kufanya kazi nzuri yenye walijumuika kwa pamoja, wakaungana mikono, wakawasaidia wanafunzi wa mwaka wa uliopita 2023 candidates, wakafanya bora jinsi imeonekana.
Nikiripotia TVmagharibi kutoka katika kaunti ya Bungoma, jina langu ni Jeremiah Wekesa.